Na nimeona mafanikio mengi kwa sababu msimu uliopita nilikuwepo hapa na msimu wa nyuma nilikuja kutembea. Nimeona sasa hivi kuna mwamko, sasa hivi watoto wa kike wanamaliza shule, kuna wale wa sekondari, wa shule ya msingi, wengine wanakwenda mpaka chuo kikuu. Sasa nataka nijue tumetengeneza miundombinu mizuri baada ya kumaliza kupata kazi.
Ya, miundombinu imetengenezwa vizuri. Kwanza serikali yenyewe imeshaweka miundombinu mizuri. Wale watoto wanahitaji tu kubustiwa kidogo ili waje juu kielimu. Basi kwa hiyo tumewashika mkono kidogo na mambo sasa hivi yanaenda vizuri.
Niko na madam anakuambia wameshikwa vizuri watoto wa kike na wameshikika. Wanawake kwa ujumla, ni wakati wenu, mna enjoy, mnakula maisha sasa hivi. Zama zile za kusema mtoto wa kike upande wa Zanzibar akifika miaka 14 anaolewa zimepitwa hizo, zimefutwa.
Kabisa kabisa.
Umemsikia kabisa madam ambaye amekuja na harakati za Mwanamke Initiative Foundation. Kisa sababu ni kuwashika watoto kupiga hatua. Nimeona sasa hivi kuna mafundi, nimeona kuna madaktari, manesi.
Kabisa.
Hii yote ni matunda ya Mwanamke Initiative Foundation. Nikupongeze kwa hilo.
Asante.
Hatutaki kubeza, nikupongeze. Umefanya kikubwa wanu.
Asante sana.
Umefanya kikubwa. Ungeweza kuchukua hela zako za ubunge ukaenda South Africa, Marekani ukaweka, lakini ukasema hapana, nazirudisha hapa. Mungu akupe maisha marefu.
Amina.
Mungu akuepushe na chuki, husda na uchawi.
Amina.
Asante sana mama yangu.
Asante.
Niko na madamu wangu hapa. Hala! Niko hapa, niko na madam wanasema mwanzilishi wa Mwanamke Initiative.
Okay.
Unafanya kitu kikubwa sana madamu wanu, unagusa sana hasa upande wa wakina mama, kwa sababu tunaamini mtoto wa kike kumwonyesha njia ndio sehemu pekee ya kuweza kutoboa. Uongo kweli? Uliliona kitu gani kikubwa ukasema hapana hapa? Karibu sana. Karibu sana. Sisi kama Simba tunakwambia kabisa utafurahi. Unauliza jezi umeiona? Hapana. Najua kumbe mheshimiwa Yanga una Yanga. Na leo tutakunyosha. Pole sana. Karibu sana.
Wataweza wapi jama kushindana na mnyama?